Tulisimama mwaka jana katika suratu Ali Imran, sura ya pili kwa utaratibu wa mashaf, au sura ya tatu. Sura ya kwanza ni suratul Fatiha, sura ya pili ni suratul Baqara na sura ya tatu ni Ali Imran. Tulisimama mwaka wa jana katika aya isemayo idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah wa min almuqarrabin. Hii ndiyo aya tulisimama mwaka jana tarehe 30 mwezi wa 5 2022. Sasa ili tuunganishe, turudi nyuma kidogo, rudi nyuma aya ya 33, tuanze pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza namna alivyowateua mitume wake alayhimus salatu wassalam. Aya ya 33 Ali Imran inasema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Hiyo ni aya ya 33, 34. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba manabii, unabii, utume si jambo ambalo mtu anaweza akajiteulia mwenyewe, si jina ambalo mtu anaweza akajipa au watu wakamwita huyu mtume. Utume mpaka mtu ateuliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nas. Allah ndiye anayeteua. Dunia yetu leo ina manabii wengi, kila mmoja anapewa jina nabii, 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 lakini unabii hapewi tu mtu hivi hivi, Allah ndiye anayewateua. Sasa Allah anasema inna Allah astafa Adama, hakika Allah amemteua Adam alayhi salatu wassalam, wa Nuha, na amemteua Nuhi alayhi salatu wassalam, wa ala Ibrahima, na amewateua familia ya Ibrahim. Ala Ibrahim ni ashiratahu wa dhawi qurba, ni wale jamaa zake na wale ndugu zake wa karibu, kama imamu atakavyotueleza hapa. Wa ala Imrana, na amewateua watu wa Imran, ala alalamin, dhidi ya watu wa zama zao. Alalamin ni alami zamanihim, ni watu wa zama zao, wao ni bora kuliko watu wa zama zao. Dhurriyatan, hicho ni kizazi. Wanasema hiyo ni mansubu ala albadaliya au ala alhali. Dhurriyatan, hicho ni kizazi. Ba'dhuha li ba'dhi, wao kwa wao wanatawaliana. Ndio maana ya ba'dhuha min ba'd, wao kwa wao wanatawaliana, hawa wanakitawala kizazi hiki na hawa wanakitawala kizazi hiki. Wallahu sami'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu, alim ni mjuzi.
Inna Allaha astafa ay ikhtara, ndo maana istafa, ikhtara. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemteua Adam alayhi salatu wassalam. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Jami'ul Ahkam anasema ikhtara Adama bi khamsati ashiyaa, Allah amemteua Adam kwa mambo matano. Awaluha, jambo la kwanza, khalaqahu biyadihi, amemuumba kwa mkono wake. Fi ahsani suratin biqudratihi, katika umbo lililokuwa zuri mno kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo ikhtiyari ya kwanza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Adam alayhi salatu wassalam. Athani, teuzi la pili, annahu allamahu al-asmaa kullaha, Allah amemfundisha Adam majina yote kama Qur'ani inavyosema, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Kwa hiyo kwanza amemuumba, khalaqahu biyadihi fi ahsani suratin biqudratihi, la kwanza. Athani annahu allamahu al-asmaa kullaha. Tatu, amara almalaika bi an yasjudu lahu, Allah aliwaamrisha malaika wamsujudie Adam alayhi salatu wassalam. Jambo la nne, askanahu aljanna, amemweka ndani ya pepo. Wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Na teuzi la tano, ja'alahu abal bashar, amemfanya yeye ndiye baba wa viumbe wote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah astafa Adam ay ikhtara, amemteua Adam alayhi salatu wassalam, wa Nuha, na amemteua Nuh sheikh al-mursalin, yeye ndiyo shekhe na ndiye kiongozi wa mitume wote. Na yeye vile vile ameteuliwa kwa mambo matano. Kwanza, annahu ja'alahu abal bashar lianna an-nasa kullahum ghariqu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteua Nuh kuwa ni baba wa viumbe kwa sababu watu wote waliangamizwa na walizamishwa kwenye maji. Wasara dhurriyatuhu humul baqin, kizazi chake baada ya kuingizwa katika ile jahazi ndicho kikabakia. Kwa hiyo Nuh alayhi salatu wassalam ni abul bashar thani, ni baba wa viumbe wa pili baada ya kuangamizwa watu waliopita. Athani, teuzi la pili la Nuh, atala umrahu, Allah aliurefusha umri wa Sayyidina Nuh. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Sayyidina Nuh ameishi zaidi ya miaka 1000. Kwa hiyo hili ni jambo hasa kwa Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam. Athalithu, jambo la tatu, istajaba Allahu duaahu ala alkafirina walmu'minin, Allah alimuitikia Nuh alayhi salatu wassalam maombi yake kwa waumini na kwa makafiri aliposema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'mina. Hizi dua zote mbili alijibiwa Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam. Arabi', teuzi la nne, hamalahu ala safina, Allah alimchukua Sayyidina Nuh katika jahazi. Wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jazaan liman kana kufira. Mwenyezi Mungu alipoleta tufani maji na kuwaangamiza watu wa Nuh, Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam akachukuliwa kwenye jahazi, Ambayo watu wake walikuwa wakimcheka alipokuwa anatengeneza, wakipita wanamkuta yuko nchi kavu anatengeneza jahazi, wanamuuliza jahazi hii itasafirishwa na maji gani? Lakini maji alipokuja akachukuliwa. Tano, annahu kana awwalu man nasakha ash-sharia. Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam alikuwa ndiyo mtu wa mwanzo kuifuta sheria. Wa kana qabla dhalika lam yuhram tazwiju al-khalati wal-ammati. Kabla ya Nuhi alayhi salatu wassalam hajakuja, ilikuwa si haramu kuwaoa mamama wakubwa na mashangazi. Sayyidina Nuh alipokuja ndo akaondoa utaratibu wa kuwaoa mashangazi na mamama wakubwa wadogo. Kwa hiyo yeye ni moja katika mambo aliyoteuliwa kuwafuta au kufuta ndoa hizi za mamama. Kwa hiyo Allah anasema inna Allah astafa Adama wa Nuha, hakika Allah amemteua Adam alayhi salatu wassalam, wa Nuha, na amemteua Nuh, wa ala Ibrahim, na amemteua Ibrahim, ala alalamin, kuliko watu wa zama zao. Amewateua katika jambo gani? Bijaali al-anbiyai min naslihim, kwa kuwafanya manabii watokane katika kizazi chao. Manabii wote wametoka katika kizazi hiki cha Adam, cha Nuh, cha ala Imran na ala Ibrahim alayhim assalatu wassalam. Imam Al-Qurtubi anaeleza pia huyu Ibrahim alayhi salatu wassalam na yeye kateuliwa katika lipi? Sababu istafa Adam wa Nuh wa ala Ibrahim. Sayyidina Ibrahim naye kateuliwa katika mambo matano. La kwanza, annahu ja'alahu abal anbiya, Allah amemfanya Ibrahim ndiye baba wa manabii. Li'annahu ruwiya annahu kharaja min sulbihi 1000 nabii, kwa sababu imepokelewa kwenye mgongo wa Nabii Ibrahim wametoka manabii 1000 min zamanihi ila zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, tokea zama zake mpaka anakuja kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad kizazi chake kinakwenda mpaka kwa Nabii Ismail ibni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini jambo la pili, ittakhadhahu khalila, Allah amemfanya ndiye mwanandani wake. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Athalith, jambo la tatu, anjahu minan nar, Allah alimuokoa Nabii Ibrahima na moto. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Arabiu, annahu ja'alahu imaman linnas, Allah amemfanya Nuh Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kiongozi kwa watu wote. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Na tano, ibtalahu bilkalimati fawaffaqahu hatta atammahunna, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani Nabii Ibrahima kwa kumpa maneno akamuwafikisha mpaka akayatimiza. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Sasa tafsiri hii tukienda hivi tutakuwa hatupati zile aya kutiririka, kwa sababu kila jambo lazima uliguse. Sasa turudi katika tafsiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhurriyatan, hicho ni kizazi kilichotajwa nyuma, Adam, Nuh, ala Ibrahim, ala Imran, dhurriya, hicho ni kizazi. Baadhuha min ba'd, baadhi ya kizazi hicho ni watoto wa baadhi ya kizazi kingine, kwa maana ni watu waliozaana wao kwa wao. Ukiangalia Sayyidina Ibrahim kizazi chake kinakwenda mpaka kwa Nuh, ukitoka kwa Nuh kinakwenda mpaka kwa Adam, ni kizazi juu ya kizazi, wao kwa wao wamezaliana.
Wallahu samiun alim, na Allah ni mwingi wa kusikia, alimun ni mjuzi, anajua nia za watu. Idh qalat imraatu Imran, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakumbusha, udhkur idh qalat imraatu Imran, kumbuka ewe Muhammad aliposema mke wa Imran. Na huyu mama alikuwa anaitwa Hanna bintu Faqud. Hanna bintu Faqud alikuwa ndiye mke wa Imran, na Imrani huyu ndiye babu mzaa mama wa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam, baba yake Maryam. Idh qalat imraatu Imran, kumbuka pale aliposema mke wa Imran, lamma asannat, pale alipokuwa mtu mzima, washtaqat lilwalad, na akatamani kupata mtoto, fadaat llaha au fadaat llaha, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahassat bilhamli, akahisi ujauzito. Rabbi akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Inni nadhartu, mimi nimeweka nadhiri, nimenadhiria. Inni nadhartu, mimi nimenadhiria, an aj'ala laka, kujaalia kwako wewe, ma fi batni, kile kilichokuwa ndani ya tumbo langu, muharrara, kuwa ni huri. Fataqabbal minni, basi pokea kutoka kwangu mimi. Ulama tafsiri wanasema mama huyu alipofikia umri wa miaka 98 hajapata mtoto, katika tembea tembea yake alimuona ndege anawalisha vifaranga vyake, akatamani kwamba na mimi ningelipata japo mtoto kama huyu ndege aliyepata watoto wake anawalisha. Kwa vile yeye alikuwa ni tasa, akaweka nadhiri, nikipata mtoto nitamtoa wakfu kwa ajili ya kwenda kuitumikia Baiti al-Maqdis. Kwa hiyo Allah anasema na kutukumbusha na kumkumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh qalat imraatu Imran, kumbuka aliposema mke wa Imran, Rabbi inni nadhartu, ewe Mola wangu mimi nimeweka nadhiri, nimenadhiria, ma fi batni, kile kilichomo ndani ya tumbo langu, muharrara, kipo huru, ay atiqan khalisan min shawaghili dunya, ninamtoa huri ikiwa ni hasa tu na kujitenga na zile harakati za kidunia, likhidmati baitika almuqaddas, ili aitumikie nyumba yako takatifu. Fataqabbal minni, pokea kutoka kwangu mimi nadhiri yangu. Innaka, hakika yako, anta samiu lidua, wewe ni msikivu wa dua. Alalim binniyati, wewe ndiye unayezijua nia. Mama huyu wakati ameshika ujauzito, mumewe mzee Imrani akawa amekufa. Anasema wahalaka Imranu wa hiya hamilun, mzee Imrani alikufa na hali ya kuwa mama huyu ni mjamzito. Falamma wada'atha, alipomzaa, ay waladatha, falamma wada'atha ay waladatha jariyatan, na mama huyu alipomzaa mjakazi, alipomzaa msichana, qalat, akasema rabbi inni wada'tuha untha, ya Rabb, mimi nimejifungua mtoto mwanamke. Yeye dhamira yake ilikuwa ni mtoto mwanamume, na udhuru huu alipokuwa anautoa kwa sababu Wakati huo ilikuwa hatolewi wakfu isipokuwa mtoto mwanamume, na yeye tayari kashamuahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba aliye tumboni atamtoa wakfu, aliyepatikana ni mtoto mwanamke, anafanyaje? Ndipo akasema maelezo haya, falamma wada'atha, alipomzaa jariyatan, alipomzaa mjakazi, wa kanat tarju an yakuna ghulama, na mama huyu alikuwa anataraji mtoto aliye tumboni atakuwa ni mtoto mwanamume. Idh lam yakun yuharriru illa alghilman, pale walipokuwa hawatoi huri isipokuwa watoto wanamume. Qalat, akasema, rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola wangu mimi nimejifungua mtoto mwanamke. Na wakati anayasema haya sio kwamba Mungu hajui, anatoa udhuru. Itakuwaje? Lengo langu ilikuwa ni kumweka huri kwa ajili ya kuitumikia Baitul Maqdis, lakini aliyezaliwa ni mtoto mwanamke, itakuwaje? Ndio maana akasema rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu mimi nimejifungua mtoto mwanamke. Wallahu a'lam, na hali ya kuwa Allah anajua bima wada'at, kwa kile alichojifungua Hanna, alichojifungua mraatu Imran. Walaisa dhakaru kaluntha, na hakuwa mtoto mwanamume sawa sawa na yule mwanamke uliyenipa. Walaisa dhakaru kaluntha, na hakuwa mtoto mwanamume ay alladhi talabtu, niliyemtaka, kaluntha, kama vile mwanamke, allati wuhibat, ambaye aliyepewa. Liannahu yuqsadu lilkhidma, sababu mtoto mwanamume anatolewa kwa kukusudiwa kufanya utumishi ndani ya msikiti. Wa hiya la tasluhu laha, na huyu mtoto mwanamke hafai, lidhafiha, kwa ule udhaifu wake, wa auratiha, na kwa ile kuwa yeye ni aura, ni aibu, ni mtu ambaye hashirikiani na wanamume. Wama ya'tariha min alhaidhi wa nahwihi, lakini na kile kinachompitia miongoni mwa haidhi, kuna muda mwingine italazimika atoke msikitini. Na ndio maana mama huyu akawa ameitadhir kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa dhakaru kaluntha, na hakuwa mtoto mwanamume kama mwanamke. Wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemwita mtoto huyu ni Maryam. Maryam katika lugha yao ina maana ya al-abida, mfanya ibada. Al-abida, mfanya ibada, ndio maana ya Maryam kwa lugha yao ya Kiibrania. Wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemwita mtoto huyo Maryamu. Wa inni uidhuha bik, na mimi ninamlinda kwako. Wa dhurriyataha, na mwanawe, mina shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Tulisema nyuma kwamba mzee Imrani alikufa wakati huyu mama ni mjamzito. Hapa ndio inakuja siri, kwa nini jina alilitoa mama huyu? Kwa sababu mzee Imrani alishakufa kabla hajazaliwa Maryam. Kwa hiyo jina Maryam alilitoa mama yake, na mama yake Maryam kumpa mwanawe kwa sababu mumewe alikuwa ameshakufa. Na hii ina maana kwamba mama anapokuwa mumewe kafariki akamuacha na ujauzito, anayo nafasi ya yeye mama kutoa jina kwa mwanawe, sababu mwenye haki ya kutoa jina kwa mtoto ni baba. Baba anapokuwa hayupo, huyu mama ni akrab liwaladiha, yeye yupo karibu zaidi kwa mwanawe kuliko mtu mwingine. Na ndio maana hapa Maryam jina hili alipewa na mama yake Imraatu Imran, mke wa mzee Imran. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, anasema idh qalat imraatu Imran, kumbuka aliposema mke wa Imran, rabbi inni nadhartu laka, ewe Mola wangu mimi nimeweka nadhiri kwako, ma fi batni, kile kilichokuwa ndani ya tumbo langu, muharrara, nimekiwekea nadhiri kuwa huru. Fataqabbal minni, nipokelee, nikubalie nadhiri yangu. Innaka anta samiul alim, hakika yako wewe ni mwingi wa kusikia dua. Alalim ni mjuzi wa nia za watu. Sasa Qur'ani ndio utaikuta kwamba si kitabu kama vile cha hadithi ya sungura na fisi. Hapa kuna maneno mengi yameondolewa. Falamma wada'atha, maana yake hapa kuna jumla nyingi zimeondolewa. Shika ujauzito, akajifungua, baada ya kujifungua ndio maelezo yanakuja. Falamma wada'atha, alipojifungua na kumzaa Maryam, qalat mu'tadhiratan, akasema akitoa udhuru. Kwa hiyo usemaji wa mraatu Imran kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi inni wada'tuha untha, tamko hili alilisema ikiwa ni kutoa udhuru, sio kwamba Mungu alikuwa hajui. Allah alikuwa anajua, lakini alilisema kwa sababu dhamira yake na dhana yake mtoto atakayezaliwa ni mwanamume, lakini amekuja mtoto mwanamke. Ndio maana qalat, akasema mke wa Imran mu'tadhiratan, akiwa mwenye kutoa udhuru, rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola wangu mimi nimejifungua mtoto mwanamke. Wallahu a'lam, ay alimun. Neno a'lam imekuja katika sigha ya tafdhil, lakini maana yake ni alim. Allah ni mjuzi. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna a'lam, hakuna kujua zaidi na kujua kidogo. Mwenyezi Mungu anajua tu, kujua sana, kujua kidogo, hizi ni katika hali za wanadamu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu neno a'lam usije ukalifasiri kwa maana ya ismu tafdhil, linajulisha kwamba Mungu anajua zaidi. Kwa Mungu hakuna kujua zaidi wala kidogo. Mungu ni alim, ni mjuzi. Ilmu yake haina kiwango kwamba labda kiwango chake akisoma sana kinapanda, akizembea kinashuka. Ndio maana akasema a'lam bi maana alimun, ni mjuzi. Bima wada'at, anajua kile alichokizaa. Walaisa dhakaru kal untha, na hakuwa mtoto mwanamume kama vile mtoto mwanamke. Na hii ni hali ipo wazi, mwanamume ni mbeba majukumu tofauti na mtoto mwanamke. Mwanamume anabeba majukumu, anasimamia familia, lakini bado mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na maumbile aliyomuumba nayo, kuna baadhi ya maeneo anakuwa na udhaifu. Ndio maana huyu mama hapa anatoa udhuru kwamba walaisa dhakaru kal untha. Na hata walioomba manabii, rabbi la tadharni farda, usiniache peke yangu, kwa maana kwamba apate mtoto wa kuendeleza kizazi, na huyu ni mtoto mwanamume. Kama tutavyoona Bi Zakaria alipomwomba Allah mtoto, alimuomba mtoto mwanamume akampa Yahya ili kizazi chake kiendelee. Kwa hiyo hata unapoomba, unapokuwa na mtihani wa kutopata watoto, omba kwa Mwenyezi Mungu watoto wa aina mbili, wanamume na wanawake. Hawa wanamume wataendeleza kile kizazi, na kuendeleza kizazi ni umri mwingine. Hata wewe ukiwa umeondoka umefariki, uwepo wa watoto wako duniani ni umri mwingine ule. Watakuombea dua, watakutakia rehema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ukikosa kizazi, maanake wa kufanya kazi hii watakuwa hawapo. Kwa hiyo hapa pia tunafundishwa umuhimu na thamani ya watoto, na ndio maana mama huyu aliomba baada ya kumuona ndege anamlisha watoto wake. Hii ina maana kwamba kumbe mtu kuwalisha watoto wake ni jambo kubwa. Akipata anawagaia, wanashirikiana kile wanachokipata. Allah anasema wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemwita Maryam, wa inni uidhuha bik, na mimi ninamkinga kwako, wa dhurriyataha, na watoto wake, mina shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyefukuzwa. Arrajim Almatrud an rahmatillah, aliyefukuzwa kutoka katika rehma za Allah. Alipomwambia Allah, ukhruj minha fa innaka rajim, toka wewe umelaaniwa. Wa fil hadith, na imekuja katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min mauludin yuladu, hakuna mtoto yoyote yule aliyezaliwa, illa massahu shaitan, isipokuwa shaitani alimgusa, hina yulad, kipindi kile anachozaliwa. Fayastahillu sarikhan, anatoa sauti kwa kulia, illa Maryama wabnaha, isipokuwa Maryam tu na mwanawe Isa alayhi salatu wassalam, kwa sababu walishaombewa, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Kwa hiyo watoto wote waliozaliwa waliguswa na shaitani isipokuwa Maryam na mwanawe Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Na hiyo hadithi imepokelewa na Sheikhani Imam al-Bukhari na Muslim. Je, ombi la mama huyu lilikubaliwa? Allah anasema fataqabbalaha rabbuha, Allah akampokea, ay taqabbalaha ay qabila Maryama min ummiha, Allah akampokea Maryam kutoka kwa mama yake. Ina maana kwamba ule udhuru ulipokelewa na Allah akamkubali Maryam kuwa ndiyo msimamizi wa Baitul Maqdis. Na wanasema ulama, sababu ya Maryam kukubaliwa, huyu mzee Imrani ndo alikuwa kiongozi wa Baitul Maqdis. Sasa akawa amekufa, hana mtoto wa kuendeleza ile Baitul Maqdis, atasimamia nani? Sasa alipozaliwa huyu ndipo akamtoa wakfu kwa ajili ya kuisimamia Baitul Maqdis. Kwa hiyo fataqabbalaha rabbuha, Allah akampokea Maryam, akampokea Mola wake biqabulin hasanin, kwa mapokezi mazuri. Wa ambataha nabatan hasana, na akamkuza, ambataha, Allah akamkuza Maryam nabatan hasana, makuzi yaliyo mazuri mno. Ai anshaaha bikhuluqin hasan, alimkuza na tabia njema. Fakanat tambutu fil yawmi, alikuwa Maryam anakuwa ndani ya siku moja kama yambutu almauludu fil aam, kama vile wanavyokuwa watoto wengine mwaka mzima. Siku moja yeye kwa watoto wengine mwaka. Sasa kilichofanyika ni nini? Imamu anasema wa atat biha ummuha al-ahbara, mama yule akampeleka Maryam kwa wale wafanya ibada wa Baitul Maqdis, sadanati Baitul Muqaddas, watunza wasimamizi wa Baitul Maqdis. Faqalat, akasema yule mama, dunakum hadhihi nadhira, ichukueni hii nadhiri. Baada ya kuzaliwa tu, ina maana kwamba hakuna sijui kumnyonyesha wala hivi. Alipozaliwa tu akamchukua akampeleka kwa wale watunza Baitul Maqdis, akawaambia dunakum hadhihi nadhira, mchukueni huyu nadhiri. Fatanafasu fiha, wakaanza kushindana, kila mmoja anataka kumchukua yeye na kumlea. Liannaha bintu imamihim, kwa sababu huyu Maryam alikuwa ni binti wa imamu wao. Faqala Zakaria ana ahaqu biha, Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wassalam alikuwepo katika wale watu wanayemgombea Maryam, akasema mimi ndo nina haki zaidi ya kumlea huyu Maryam, lianna khalataha indi, kwa sababu mama yake mkubwa ndiyo mke wangu mimi. Na ndiyo maana Nabii Isa na Nabii Yahya ni mtu wa mama mkubwa na mdogo. Maryam mama yake mkubwa ni mke wa Nabii Zakaria. Kwa hiyo Nabii Zakaria alayhi salatu wassalamu akaona yeye anayo haki ya kumchukua na kumlea Maryamu.
Kwa sababu mama yake mkubwa ndiye mkewe. Kwa hiyo anasema faqala Zakaria, akasema Nabiyullahi Zakaria alayhi salam, ana ahaqu biha, mimi nina haki zaidi ya kumlea Maryam, lianna khalataha indi, kwa sababu mama yake mkubwa ni mke wangu mimi. Faqalu, wakasema wale wengine, la, hatuko tayari, hatta naqtari'a, mpaka tupige kura. Yule ambaye atakayemdondokea kura atamchukua Maryam kumlea. Fantalaqu, wakaondoka, wahum 29, na wao wakiwa watu 29, ila nahari al-Urdun, wakaenda mto Jordan. Wa alqaw aqlamahum, wakatupa kura zao. Aqlama hapo sio peni, ni kura. Kura zao zilikuwa wanatumia vijiti. Kwa hiyo wakawa wametupa kura zao, ala anna man thabata qalamuhu fil ma, kwa sharti yule ambaye peni yake au kalamu yake itakuwa inaelea juu ya maji, wasaida, na ikapanda juu, fahuwa aula biha, yeye ndio atakuwa na haki ya kumchukua Maryamu na kumlea. Fathabata qalamu Zakaria, qalam ya Nabii Zakaria ikaelea. Fa akhadhaha, akamchukua. Wabana laha ghurfatan fil masjid, akamtengezea kichumba msikitini. Bisullamin la yas'adu ilaiha ghayruhu, kwa kumwekea ngazi kwenye chumba hicho hapandi mtu mwingine isipokuwa yeye tu Zakaria. Wakana yatiha biukuliha, akawa anampelekea chakula chake, wa shurbiha, na kinywaji chake, wa duhuniha, na mafuta yake. Fayajidu indaha fakihata saifi, akifika kule anakuta kuna matunda ya kipindi cha joto, fi shitai, wakati wa baridi, wa fakihata shitai, na matunda ya wakati wa baridi, fi saifi, anayakuta katika kipindi cha joto. Ndio maana Allah akasema wakafalaha Zakaria. Alimlea vipi? Kulikuwa na mambo yalipita hapa, kuna mambo yalipita mpaka Zakaria akakabidhiwa Maryam kumlea. Ndio haya ambayo imamu hapa ameyaeleza. Ilipigwa kura, baadaye ikamdondokea mzee Zakaria. Mzee Zakaria akamjengea mihrab. Mihrabu ni pahala pa heshima, ni pahala pa juu ambapo Zakaria alikuwa anaenda yeye tu kumpelekea mahitaji Maryam. Kwa hiyo Allah anasema fataqabbalaha rabbuha, Allah akamkubalia na kumpokelea, ay qabila Maryam min ummiha, alimkubali au alimpokea Maryam kutoka kwa mama yake, biqabulin hasanin, kwa mapokezi yaliyo mazuri, wa ambataha nabatan hasana, na akamkuza Allah makuzi yaliyokuwa mazuri. Wakafalaha Zakaria, Zakaria akamlea Maryam. Sasa mpaka anamlea Maryam ilikuwaje? Ndio yale tuliyoyazungumza hapa. Walikuwa wanamgombania, kila mmoja anataka amlee yeye. Wakafika pahala wakakubaliana wapige kura, wakaenda mto Jordan wakapiga kura kwa sharti kwamba kijiti kitachoelea juu ya maji, huyo ambaye kijiti chake kitaelea ndiye atakayemlea Maryam. Wakafalaha Zakaria ay dhammaha ilaihi, Zakaria akamchukua yeye. Allah anasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, kila pale Zakaria alipokuwa anaingia kwenye mihrab kwa ajili ya kupeleka huduma za Maryam, wajada indaha rizqa, alikuwa anakuta kwa Maryam tayari kuna chakula. Anashangaa, huku haingii mtu isipokuwa mimi, huyu anayemletea chakula huyu Maryam ni nani? Na ndiyo maana wanasema ulama, hii ilikuwa ni moja ya karama za mawali, Karama maana yake ni amrun khariqun lil'ada, ni jambo lisilokuwa la kawaida. Jambo hilo linapotokea kwa mitume inakuwa muujiza, lakini linapotokea kwa watu wasiokuwa mitume inakuwa ni karama. Ile kuwa akienda kule Zakaria anakuta kuna chakula, ile ilikuwa ni karama, kwa sababu hakuna anayepeleka kumpelekea Maryam isipokuwa Zakaria. Yeye mwenyewe Zakaria akifika kule anashangaa, huyu alileta chakula huku nani? Matunda haya kayaleta nani? Na akawa anamuuliza, mbona ninaona chakula huku vipi? Kwa hiyo anasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila pale Zakaria anapoingia kwenye kile chumba kilichoandaliwa kwa ajili ya kuishi Maryam, wajada indaha rizqa, anakuta kwa Maryam kuna chakula. Qal, mzee Zakaria anasema kwa kumuuliza, ya Maryam, ewe Maryam, anna laki hadha, ay min aina laki hadha, unakitoa wapi chakula hiki? Qalat, amesema au anasema Maryam, wa hiya saghira, na hali ya kuwa ni mdogo. Huwa min indillahi, chakula hicho kinatoka kwa Allah. Ay yatini bihi min aljanna, ananiletea kutoka peponi. Inna Allaha yarzuqu man yasha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye bighairi hisabin, pasi na hisabu, ay rizqan wasi'an bila tabaa, anampa riziki pana kabisa bila ya mipangilio. Inna Allaha, hakika Allah yarzuqu man yasha, anamruzuku amtakaye bighairi hisab, pasi na hisab. Riziki zake anazimimina, akiamua kumfungulia mtu neema, akiamua kumfungulia mtu utajiri, mnashangaa baba maskini, lakini mtoto ana pesa nyingi. Anasema mshairi, lau anna al-arzaqa ta'ti ala al-hija lahalakat al-bahaimu bijahlihinna, kama riziki zingelikuwa zinapatikana kwa ujanja wa mtu na akili ya mtu, si wanyama wangeliangamia. Lakini wanyama ijapokuwa hawana akili, riziki zao wanazipata. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Mzee Zakaria baada ya kuona karama hizi, kumbe upo uwezekano wa kuletwa matunda ya kipindi cha baridi, kipindi cha joto. Upo uwezekano wa kuleta matunda ya kipindi cha joto, kipindi cha baridi, na yeye alikuwa na shida. Hapa ndipo akaitumia fursa. Hunalika daa Zakaria. Mzee Zakaria alipoona kumbe uwezekano wa kupata matunda katika wakati ambao sio wake, uwezekano huo upo, na yeye alikuwa na shida ya kupata mtoto, akaona hapa hapa na mimi nimwambie Mwenyezi Mungu yangu. Hunalika, baada ya kuyaona hayo huko, daa Zakaria rabbahu, Zakaria akamuomba Mola wake. Ay lamma raa Zakaria dhalik, Zakaria alipoona hayo, wa alima anna alqadira ala alityani bishai fi ghairi hinihi, na akajua kwamba yule mwenye uwezo wa kukileta kitu pasi na muda wake, qadirun ala alityani bilwalad ala alkibar, anaweza kumleta mtoto kipindi cha uzee. Daa Zakaria rabba, alipoona hilo, wakana ahlu baitihi inqaradu, na mzee Zakaria ilikuwa watu wa familia yake wote wamekufa, wameisha, kabaki yeye tu. Akifa yeye na ukoo haupo. Daa Zakaria rabba, akamuomba mzee Zakaria mola wake. Qal, akasema rabbi, ewe mola wangu, habli, nipe mimi, dhurriyatan, ay habli min ladunka, nipe mimi kutoka mbele yako, dhurriyatan tayyiba, mtoto mwema. Tunafundishwa unapotaka kuomba mtoto, omba mtoto mwema.
Na hata ukimpata mtoto muombee dua awe mwema. Ni vibaya kabisa kwa mzazi kumlaani mtoto wake, kumuombea dua baya mtoto wake. Qur'ani ndivyo inavyotufundisha hapa. Mzee Zakaria anaomba mtoto mwema kwa sababu ukipata mtoto mwema atakusaidia. Lakini ukimuombea dua baya akaja akaharibika, hatakusaidia. Sasa faida ya kupata mtoto ipo wapi? Kwa hiyo Qur'ani inatufundisha hasa wazazi, walezi wanapopata watoto wasiwaombee dua mbaya. Awaombee watoto wake mtu dua njema, awaombee kama hawana kazi, awaombee wapate kazi ili wajisaidie wao wenyewe. Wakijisaidia wao wamempunguzia kazi yeye, kwa sababu mtoto kwa mzazi wake hata kama ana mvi bado atakuwa ni mtoto na anayo haki ya kupeleka shida kwa mzazi wake ili mzazi wake amsaidie. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mzee Zakaria tunafundisha jambo kubwa. Hunalika daa Zakaria rabbahu. Baada ya haya yaliyopita kwa Maryam, mzee Zakaria akamuomba Mola wake. Qal, akasema rabbi habli min ladunka, ewe Mola wangu nipe kutoka kwako dhurriyatan tayyibatan, mtoto mwema. Anasema lamma dakhala almihraba lis-sala, mzee Zakaria alipoingia kwenye mihrabu kwa ajili ya kuswali, jawfa al-laili, ndani ya usiku, qala, akasema rabbi habli, ewe Mola wangu nipe, min ladunka ay min indika, kutoka mbele yako, dhurriyatan tayyiba ay waladan saliha, nipe mtoto mwema. Innaka sami'un ad-du'a, hakika yako ni mwenye kujibu dua. Allah anasema fanadatuhu almalaika, hiyo ni fa'u ta'qib. Pale pale alipomaliza dua tu haukupita muda, fanadatuhu almalaika, malaika akamwita. Malaika ni jamu, mufradi wake ni malakun. Malakun ni malaika mmoja. Hapa imekuja fanadatuhu almalaika, almalaika ni jamu, kana kwamba aliitwa mzee Zakaria na malaika wengi. Hapana, falmunadi Jibril, aliyeita hapa ni Jibril alayhi salatu wassalam. Wa ubira anhu bismi aljamaa ta'dhiman lahu, hapa lilitumiwa jina la wengi, malaika wengi, kwa sababu ya kuonesha utukufu wa Jibril alayhi salatu wassalam, liannahu raisuhum, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa malaika. Lakini haina maana kwa malaika walikuwa wengi. Fanadatuhu almalaika, pale pale Jibril alayhi salatu akamwita Zakaria, wa huwa qaimun, na hali ya kuwa amesimama, yusalli fil mihrab, anasali ndani ya mihrab, ay fil masjid. Mihrab ya hapo bi maana almasjid, ni msikiti. Anna Allah, akiambiwa hakika Allah yubashiruka, anakupa bishara, yubashiruka muthaqilan wa mukhaffifa au mukhaffafa, muthaqqalan wa mukhaffafa, yubashiruka au yubshiruka, hakika Allah anakupa bishara bi Yahya, kwa kumpata mtoto anayeitwa Yahya. Mpaka jina la mtoto kalitoa Allah subhanahu wa ta'ala, bi Yahya, kwa kumzaa Yahya, musaddiqan bikalimatin, atakayelikubali neno kaina litakalokuwa min Allahi, kutoka kwa Allah. Na kalima ya hapa, neno ya hapa, kinachokusudiwa Isa alayhi salam, ni Nabii Isa. Ukisikia kwamba Isa anaitwa neno, neno la Mungu, ni Qur'ani ndivyo ilivyosema, inna Allaha yubashiruka bikalima. Kalima hapa ni Isa. Isa ni kalimatullah, ni neno la Allah. Mungu alisema tu kun, kuwa mtu, akawa. Na ndio maana hakuwa na baba. Mimba iliingia katika tumbo la Maryam kwa tamko tu, kun, kun bashara, akawa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kwa inna Allaha yubashiruka, hakika Allah anakupa bishara bi Yahya, Kwa kumpata Yahya. Musaddiqan bikalimatin, atakayelikubali neno kaina litakalokuwa min Allahi, kutoka kwa Allah, ai kwa maana bi Isa, atamkubali Isa, annahu ruhullah, kwa sababu Isa ni roho wa Allah. Wasummiya kalimatan, na aliitwa neno Isa. Kwa nini Isa aliitwa neno? Aliitwa neno liannahu khuliqa bikalimati kun, ameumbwa kwa neno kun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Na ndio maana kule katika Bakara anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Hii ndiyo hikma na falsafa ya kuitwa kalima, kwa maana yeye uzaliwaji wake hawakukutana kati ya baba na mama. Kwa hiyo Allah anasema musaddiqan, kijana ambaye Yahya ambaye atakayelikubali, musaddiqan bikalima, atakayelikubali neno. Na hapa tunaambiwa kwamba na Qur'ani ndivyo inavyosema kwamba Isa na Yahya, Yahya ni mkubwa kuliko Isa. Sawa, Nabiullahi Yahya ni mkubwa, ndiye aliyetanguliwa kuzaliwa kabla Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, kwa sababu mzee Zakaria wakati anaomba dua hili, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ndio yupo anamlea Mariamu ambaye ndio mama yake Isa. Fanadatuhu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, bado yupo katika malezi ya huyu Maryam. Kwa hiyo Yahya na Isa, Yahya ni mkubwa kuliko Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Allah anasema musaddiqan bikalima, mwenye kulikubali neno min Allah, kutoka kwa Allah. Wewe ukisikia watu wasema Isa ni neno la Mungu, usipigane, hata Qur'ani imesema hivyo. Wewe thibitisha kwamba ni kweli kabisa neno la Mungu, hakuwa na baba. Wa sayyidan, na ni mwenye kufuatwa. Sayyida bi maana matbua, atakuwa ni mwenye kufuatwa. Sayyid ni kiongozi. Watu wanapinga pinga wasema Mtume Muhammad usimte sayyidi, sio sayyidi. Yeye mwenyewe kasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhra. Na alikuwa kiongozi. Neno sayyid maana yake ni kiongozi, na yeye mwenyewe amelitumia sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam neno sayyid. Alipokuwa Saad ibn Muadh anakuja, Ansari wamekaa, akawaambia qumu lisayidikum, msimamieni kiongozi wenu. Sayyid ni kiongozi. Kwa hiyo wasayidan, na ni mwenye kufuatwa, kwa maana kiongozi. Wa hasura, hasura ay mamnu'an minan nisa, ni mwenye kuzuiliwa na kutokuoa. Nabii Isa alayhi salatu wassalam alipokuja ulimwenguni mpaka ananyakuliwa hakuoa. Wa nabiyyan minas salihin, lakini pia ni mtume. Wa nabiyyan, na ni mtume minas salihin, katika waja wema. Kwa mujibu wa muda ninafikiri tusimame hapa leo, tumefungua, tusimame hapa ili tuje kuona kwamba mzee Zakaria alisemaje. Anatakiwa apewe mtoto wakati kashazeeka, waje hayo inshallah tutakuja kuyaona katika darsa ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا.
Bikitabin fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala as-sahbi al-masabih al-ghurar.